Treni yetu ilipokuwa inafanya safari, na kwa sababu inaanzia Kigoma kuelekea Dar es Salaam, ilipata changamoto ya mabehewa manne, na watu waliokuwemo mle sehemu ya abiria walipata changamoto kwa maana ya wengine kuumia wakati mabehewa yale yamedondoka. Lakini serikali ya mkoa ikiongozwa na Mheshimiwa Tobias Andengenye, mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma, ilichukua jukumu la haraka sana kushirikiana na wenzetu watumishi wa shirika la reli. Kamati ya usalama yote ya mkoa ilienda kwenye tukio, kamati ya usalama ya wilaya husika Uvinza ilikuwa kwenye tukio, lakini mganga mfawidhi wa mkoa na mganga wa wilaya ya Uvinza walichukua jukumu la wale wote majeruhi pale kupata matibabu katika hospitali yetu ya Uvinza, na kama ambavyo tuko hapa hospitali ya rufaa ya Maweni, baadhi ya wagonjwa waliletwa hapa watano. Na kwa kweli niendelee kushukuru sana serikali imechukua majukumu ya kuamua kuwatibu, yaani gharama zote za kuwatibia hawa waliopata majeruhi wanatibiwa na gharama za serikali wote, mpaka na chakula. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayetumia gharama ya hela yake. Serikali inachukua jukumu, serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni maelekezo kwa namna ambavyo tunawafikia wananchi tunaowahudumia kila siku. Sasa leo hii tumewaona hawa wanaendelea vizuri, walioko humu, mmoja alisharuhusiwa, wako wanne, wakati wote wataruhusiwa kuanzia sasa, lakini bado serikali inawaangalia kwa karibu, na nyie ni mashahidi, mmeweza kuona tunavyowafuatilia hatua kwa hatua. Lakini nimalizie, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, anaendelea kuwapa pole sana hawa ambao wamepata majanga makadhia hayo, lakini na ndugu zao ambao walikuwa wanaamini hawa wanakwenda safari, lakini wangefika kule ambako walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo wawe wavumilivu, wawe na subira, sisi tutaendelea kuwatibia kupitia shirika la reli, fedha ya serikali. Na haya sasa ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza kwa sisi viongozi kuhakikisha tunawafikia wananchi, tunawahudumia wananchi, tunawasikiliza wananchi, tunawasaidia wananchi kwa shida zao, ili wapate faraja na heshima ya taifa lao linaloongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuko pamoja na wote ambao walipata kadhia hiyo. Ndio maana leo tuko na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli.